What's poppin', mambo vipi? Karibu sana. Hii ni Balabala TV. Kama ilivyo kawaida, kama ilivyo ada, hapa waga tunaangalia habari zote ambazo zina trend na ambazo zinaenda na nyakati. Kama sisi kizazi cha Gen Z, leo hii nakudondoshea bonge moja historia yake mwanadada Zuchu almaarufu kwa jina la Zuhura Othman Soud, ambaye amepata mafanikio makubwa sana pale kwenye lebo ya WCB ambayo iko under Diamond Platnumz ambaye ni Simba na gwiji wa mziki wa hapa Tanzania. Mara ya kwanza Zuhura Othman Soud almaarufu kwa jina la Zuchu, msanii huyu wa kizazi kipya na mwanadada ambaye anafanya vizuri sana hapa Tanzania lakini pia East Africa, ambaye ni msanii kutoka Tanzania na mtoto wa Bi Khadija Kopa, gwiji wa muziki wa taarab hapa Tanzania. Sasa ilikuweje mpaka Zuchu Zuhura Othman Sudi kupata mafanikio makubwa na walifanya mpaka wakakutana? Sasa iko hivi. Zuchu aliletwa kwa Diamond Platnumz kupitia watu wa karibu wa tasnia ya mziki ambao walikuwa chini ya Diamond Platnumz. Mmoja wa watu hao walikuwa ni Doni Fumbwe, lakini pia mmoja wa watu ambao walikuwa wanachangia mziki wake Diamond Platnumz. Lakini pia Babu Tale pia alikuwa hapo na alichangia kumleta mwanadada huyu Zuhura Othman Soud almaarufu kwa jina la Zuchu. Pia inasemekana kuwa mama yake Zuchu, Bi Khadija Kopa alihusika kumtambulisha binti yake kwa Diamond Platnumz na kukutana naye. Lakini pia ukumbuke kwamba mwanadada huyu Zuchu aliletwa pale na mama yake Khadija Kopa. Lakini historia kidogo hapo ya nyuma ni kwamba Khadija Kopa alishawahi kuachia nyimbo na Diamond Platnumz hapo mwaka 2015, kibao ambacho kinajulikana kwa jina la Nasema Nawe. Kwa hiyo haikuwa ngumu kwa mwanadada Zuchu kupata nafasi kuingia pale WCB. Lakini pia mafanikio ambayo kapata Zuchu akiwa hapo WCB ni kwamba amekuwa ni msanii wa kwanza kufikisha subscribers milioni 1 East Africa. Ni msanii pekee ambaye amefanikisha jambo hilo. Lakini pia ni kwamba Zuchu mwanadada huyu alisainiwa rasmi mnamo Aprili mwaka 2020 na aliachia kibao chake cha kwanza kinachojulikana kwa jina la Wana. Mfuatiliaji wa Balabala TV, hiyo ni historia fupi ya mwanadada Zuchu. Umepata kujua kitu gani ambacho kilimpeleka pale WCB na wakina nani ambao wamechangia kumfikisha Zuchu na kupata mafanikio yake makubwa hapa East Africa lakini pia Tanzania. Sasa nakusihi wewe ambaye kwa saa hii una ndoto za kuja kuwa mwanamuziki, usikate tamaa hapo ulipo, jitahidi tu na usikate tamaa, piga moyo konde, alafu one day na wewe utakuja kuwa moja kati ya wasanii wakubwa hapa Tanzania. Usisahau kushare, kulike pia na kusubscribe YouTube channel yetu ya Balabala TV. Pia usisahau kunifollow mimi Presenter Dadi kwenye mitandao ya kijamii TikTok, Instagram pamoja na Facebook, lakini pia mtandao wa X usisahau pia. Hala.